Visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi kutoka shule mbalimbali nchini vimekuwa vikigonga vichwa vya habari, huku shule nyingi zikifungwa kutokana na wanafunzi kuandamana na hata wengine wakichoma shule. Hata hivyo, kwa mwalimu mmoja huko Baringo, juhudi za kipekee anazofanya zimeanza kuzaa matunda.
Kwa umbali anaonekana kama mwanafunzi tu wa kawaida anapopiga hatua zake hizi moja baada ya nyingine kuelekea shuleni na mkoba mkononi. Ila usilolijua ni kwamba huyu hapa ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Tuolongoi iliyoko eneo bunge la Baringo ya Kati, kaunti ya Baringo, akiwa amebuni mbinu ya kipekee ya kutangamana na wanafunzi wake shuleni.
When I joined this school, when I became the head of this school, the enrollment was very low. I had 12 students from 1, from 2 and from 3. And when I started putting on uniform,
Ni wakati wa chakula cha mchana hapa katika shule hii ya Tuolongoi. Mwalimu mkuu huyu anapiga foleni tu akisubiri zamu yake ya kupakuliwa chamcha, kitendo kinachoonekana kutokuwa cha kigeni hapa, ila kwetu lilitushangaza. Edward Kirui aliamua kujishusha ngazi kama mwalimu mkuu kimavazi ili kufikia kiwango cha wanafunzi kupitia kuvalia sare sawia na wanafunzi. Ni hatua anayosema nia yake kuu ni kutatua migogoro za wanafunzi kutoridhika na masuala mbalimbali kwa kiwango cha chini, anachosema imezaa matunda katika kuleta suluhu ya migogoro shuleni hapa.
Currently I have a total of 101 students from the previous 12 students. And I realized this impacted positively. The uniform impacted positively on also on their behavior. Their discipline, I've seen change. We interact with them, especially the boys.
Mbali na hayo, mwalimu Edward amepiga hatua kubwa katika kuwashawishi na kuwarejesha wanafunzi wa kike shuleni waliolazimika kuacha shule mapema kutokana na mimba za mapema, kwani kitendo chake cha kutembea kutoka nyumba hadi nyumba, kuzungumza nao ana kwa ana na kuwapa tumaini imeongeza idadi ya wanafunzi waliokata kauli na kurejelea masomo yao kama awali.
One of the big challenges is pregnancies to do with the girls, girl pregnancies or teenage pregnancies. And the moment I turn this uniform, I can even go to the villages, interact with them, talk to them, encourage their parents that getting a child is not the end of the story. They can still come back to school. And I've seen quite a number of the girls come back. I admit them and they continue learning.
Who are supposed to be in Form 1 and Form 2 usually go to do odd jobs like quarry, like being at the quarry. And the girls, those who've got pregnant, usually do not come to school. They remain in the village. But because the principal goes together with the chief to their various homes, this has encouraged them to come to school.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.